Lakini binadamu atakayeshida
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salam.
Kidundo, kanichukulie mzigo wangu hapo barabarani.
Huyo. Wewe ndugu yangu kunitoka kote huko kwa kutoka na kizigo kio begani kunishindwa hapo barabarani kukichukua kakileta nyumbani kabisa.
Ni mzito siuwezi.
Uona twende. Haya atakwenda chukua. Baba. Mba pesa nkuzie mzigo ile.
Salala. Kwa maisha yalivyo magumu, ingalikuwa pana uwezekano basi yule mke wangu mengi nkata vipande viwili, kipande nikabaki nacho mie, kipande nikakipeleka kwao.
Do. Yule alikuwa anataka nifanye mimi mpumbavu, lakini mimi si mpumbavu, ngoja nitafute mpumbavu nimpigie simu akakifuata kile kizigo.
Kidundo.
Jamaa yangu wa saizi.
Kwani kunani?
Jamaa yangu pena kizigo hapo maisha siri mara moja kwa ndugu yangu hitako kanichukulie uniletee huku nyumbani kwa sababu hivi saizi tunavyozungumza mimi na wewe kwenye gari ndawete. Wasikie kwa upepo?
Yaani saizi mencha manangwe saa hizi naelekea Chake kwenye boda boda. Wasikie upepo huo?
Haya jamaa yangu sasa tufanyaje?
Kidundo nishakwambia mimi saa hizi ncha manangwe naelekea Chake. Cha kufanya utajua mwenyewe hapo tena. Maana upepo dereva enda mbio.
Amazero jamaa yangu muongo. Hawe hapo mwanangu ndo njiani elekea Chake. Kama hutaki ungeniambia tu kazi kesha, nikatafuta mtu mwingine nikamtuma mie.
Amba Kidundo kama mie muongo we kuntia fora. Maana uongo weye kuna utia chumvi, kuna utia nazi. We si kunambia wenda wete, hapa nwete.
Ndugu zangu, uongo haufai. Haufai kidini wala haufai kibinadamu. Siku moja utakuja sema uongo mbele ya mkweo, uje uvuke na nguo usijue wapi pa kukimbilia. Sasa kupitia hili la leo, kila mmoja lazima ajifunze.